Habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha siasa zetu, karibu na upate taarifa za siasa zetu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Naam. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema ambacho kinaongozwa na Mbowe ambaye ni kiongozi wao kwa sasa. Sasa Mbowe ameweza kuzungumzia swala la ufisadi katika interview ambayo amefanyiwa kule Kenya. Unajua kabisa kuwa hawa wapo karibu na Kenya kwa sababu huyu jamaa anaishi pale Arusha. Kwa hiyo mara nyingi sana harakati zake huwa anazifanyia katika nchi ya Kenya, alafu anarudi huku, na muda mwingine ana maisha kabisa ya kuishi kule kule tofauti na huku, licha ya kuwa amani kwa sasa Tanzania ipo na kwa ukubwa, ila inawezekana tu ikawa ni upande wake yeye ameamua kufanya maisha yake yawe kule. Sasa bado anaendelea kutoa lawama kwa Makonda ambaye ni RC wa mkoa wa Arusha, na pia akiendelea kuzungumzia topic ya ufisadi utaisha lini, kuwa viongozi ambao wapo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado unaendelea kufanya ufisadi mkubwa, kuwaibia Watanzania na kuwadanganya kwa asilimia kubwa bila Watanzania kujijua na kujua haki zao, kitu ambacho kinawezekana kikawa kina ukweli ndani yake, kwa sababu kwenye viongozi pia hawezi kupatikana viongozi mabomu. Hata leo hii tukisema tuwape Chadema, nao pia watapatikana viongozi mabomu pia vile vile. So inawezekana ikawa ni sahihi au sio sahihi, lakini licha ya kuwa yote yamekuwa yakizungumzwa, mengine sio sahihi, kwa sababu wapo viongozi ambao wamekuwa wakimenshiniwa kuonekana kuwa ni viongozi wabaya, lakini ndio viongozi ambao wanafanya kazi kweli kweli na kuichapa kazi vizuri kabisa, ile kazi ambayo Mungu anapenda kuona Watanzania wakiwa wanafanyiwa na wananchi wakiwa wanapata matunda ya viongozi wao. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naishia hapa. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku.